Karibu Zuberi. Njoo kwa huku bwana, watu wakuone, ujue wanatoka chombo gani. Hapo. Kabla kuuliza swali, unataka maji, juisi au nini kaka?
Labda
Tujibu kwa unataka nini katika hapa?
nitachukua
Shika kabisa. Shika mzigo bwana.
au nichukue.
Umekwisha. Sawa, haya. Shika na.
Kwa jina naitwa Zubair Hemed, natokea Kitenge TV. Tumezoea katika michezo mikubwa kuna kuwaga na kauli mbiu, na pia hapa nyuma tumeona kauli mbiu imetoka kwenye mitandao, tumeiona, iwe jua iwe mvua. Hii ndio kauli mbiu ambayo sasa rasmi tunakwenda nayo, ama kuna kauli mbiu nyingine ambayo imeandaliwa?
Sasa ningependa tuweke utaratibu, tupokee maswali yote au tuwe tunajibu moja moja? Yote haya. Mwenye swali lingine? Karibu. Njoo, njoo shekhe, mbona unaogopa? Sio na wasiwasi bwana. Unataka maji? Chukua maji. Bwana kabisa.
Mimi naitwa Tadei Cosmas, natokea Sauti Kuu TV. Swali langu ni moja tu kwamba tunakwenda kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal. Rekodi za Al Hilal na ni kubwa kuliko za Young Africa kwenye mechi za kimataifa. Nyinyi kama Yanga na wewe ni afisa habari, nini ambacho mmekiandaa kuhakikisha kabisa mashabiki wanakuwa na morali kubwa kwenda kuisupport timu?
Shukran bwana Tadeo. Swali lingine la tatu kama lipo. Basi, okay, karibu.
Asante, naitwa Hamza Fumo, natokea Bongo 5 TV. So swali langu ni tumeshuhudia kikosi cha Young Africans katika kipindi cha pili mara nyingi huwa ndo kinapata matokeo na wenzetu, kwa maana taifa, ndo maana nasema wenzetu wa Sudani, mara nyingi uwanjani kuna kuwaga na rabsha rabsha za hapa na pale. Sijui wewe kama mkuu wa kitengo hiki cha habari unawaambiaje Watanzania pale unaposikia labda viongozi ama kocha ama wachezaji wanapozungumzia mchezo huu tutakapokwenda huko Sudan?
You want me to answer? Do you understand the question? The second question is record of Al Hilal. How long are we ready to face that? The giant club. The second one is about how we are the second one.
Sawa. Tukianza na swali la kwanza la Zuberi kutoka Kitenge TV, anauliza kuhusu kauli mbiu ambayo imetoka mitandaoni. Kauli mbiu ya iwe jua iwe mvua ni kauli mbiu ya Young Africans. Haikutoka tu mtandaoni. Ile ni kauli mbiu ya Young Africans kuelekea mchezo wa kimataifa. Na ningependa niirudie tena. Iwe jua iwe mvua. Hapo mwisho hapo kila mtu anaongezea la kwake. Lakini iwe jua iwe mvua. Mimi naongezea moja hapo. Iwe jua iwe mvua, tutawapiga kama ngoma. Sio, unaweza kurudia hiyo? Kwa hiyo Bwana Zuberi, kauli mbiu ya iwe jua iwe mvua ni kauli ya taasisi ya Young Africans. Na ni kauli ambayo sasa hivi ni kauli ya taifa lote. Young Africans tukitoa slogan ni slogan ya taifa lote. Hatutarajii kusikia kuna kauli mbiu nyingine itakuja hapo. Hiyo ni kauli ya taifa na tunakwenda nayo, iwe jua iwe mvua. Swali la pili la bwana Cosmos ameuliza kuhusu rekodi za Al Hilal. Sisi Young Africans tumejiandaje? Sasa hili swali ningependa kwanza aanze kulijibu CEO, alafu na mimi nitakuja kujazia nyama. Welcome.
It's an interesting question you ask. But the first comment I'll make is that while history is important, the present is more important. Young Africans, the brand is growing, the quality of our football is improving. We are going places. So we respect the opponent, but We intend to win, nothing else.
Bwana. Sio namna hii mpaka raha. Yaani kwa kifupi tu. Piga pointi kamaliza. Sio amesema hivi, historia ni muhimu. Lakini wakati tuliokuwa nao sasa hivi ni muhimu zaidi. Na ndio maana nikawaomba ndugu zangu waandishi wa habari, tunapoandika mahistoria ya Al Hilal tuandike tukiwa na hizo facts. Mtu anasema Al Hilal imecheza fainali za kombe la Afrika. Mwaka Al Hilal inacheza fainali ya kombe la Afrika, wallahi nyinyi wote hapa mlikuwa mjazaliwa. Kwa kuangalia vijana wenzangu hapa, Al Hilal ikicheza fainali miaka ya 80, nyinyi wote mlikuwa mjazaliwa hapa. Imecheza fainali mbili kama mlikuwa hamjui. Moja miaka ya 80, moja mwanzoni mwa miaka ya 90. 92, yes. Leo tunazungumzia 2022 mpaka 92 miaka ngapi imepita? Miaka 30. Yaani wewe unakuja kuitishia Young Africans na rekodi ya miaka 30 iliyopita. Kweli? Tuzungumze wakati ambao tuko nao, quality ya players ambao tuko nao sisi Young Africans, rekodi ambao tuko nao Young Africans. Tuzungumze wao wanachofanya kwenye ligi yao na sisi tunachofanya. Al Hilal, nimerudia kuambia kila muda, Al Hilal wapo kwenye stage ambayo Young Africans tuliipita miaka 4 iliyopita. Wao sasa hivi wanatengeneza timu na nyinyi wote ni mashahidi. Mechi zao ambazo wanacheza, kwa mfano mechi zilizopita za hatua ya awali kuja hii hatua ya kwanza dhidi ya St George ya Ethiopia, wote mliona walivyo struggle. Pigwa 2-1 kule, wakapata goli lao moja la penalti nyumbani, waka qualify. Sasa hivi ndio vitu ambavyo tukiwa tunakwenda kuandika stori zetu tuweke na hizo facts, ili mshabiki na mwanachama Young Africans akiwa anasoma story yako, anafuatilia ripoti yako, aone into details kwamba hawa watu wana rekodi hii, tuseme hii na Young Africans wakoje. Mnazungumza kuhusu wachezaji wao na mtu ananiambia wana mchezaji sio kutoka Ivory Coast tishio. Hivi MVP wa Ivory Coast ni nani? MVP wa ligi ya Ivory Coast ni Aziz Ki, yupo Young Africans. Sasa unanitishiaje mimi mchezaji ambaye ametoka ligi ambayo sisi tumemchukua MVP wa hiyo ligi? Kwa hiyo ukizungumza quality ya wachezaji, Young Africans tuko mbali. Na leo nimeona mjadala unaendelea, wanasema timu kubwa zinaanziaga wapi? Ugenini, timu ndogo zinaanzia nyumbani. Wallahi nimesikitika sana. Alafu watu wanaongea na waamini. Nasema watu hata hawajui kanuni zinazotumika kupanga timu zianzie wapi. Haihusishi kuwa timu kubwa. Zile ni points ambazo zimekusanywa kwa miaka 5 timu kushiriki kwenye yale mashindano. Sisi tunafahamu Young Africans tulikuwa tunapata shida kufikia hapa ambapo tuko sasa hivi. Kwa hii miaka 4 iliyopita tulikuwa tuna matokeo mazuri kwenye Champions League. Kwa hiyo namba zetu, pointi zetu zika drop. That's why tumeanzia nyumbani. Kwa hiyo kuanzia nyumbani na ugenini kwa mtu mwenye uelewa wa football hakumaanishi kwamba hiyo timu ni kubwa kuliko hii.